Karibuni tena wapendwa watazamaji kwa kipindi chenu mkipendacho, Ukweli wa Habari, na hii ni Kosim TV ikiwatangazia moja kwa moja tokea hapa mjini Kolding nchini Denmark, na mimi ni wenu Elijah Ruboneka. Leo tutazungumzia mada kuhusu, je, Mwafrika amelaaniwa? Kwa kipindi kilichopita nilikuwa ninazungumzia habari ya mimi mwenyewe na mchungaji fulani ambaye alikuwa mwalimu wangu wa chuo ya Biblia kwa correspondence. Na huyu mchungaji wangu aliweza kunijibu swali ambalo nilikuwa nimemuuliza baada ya maswali yangu nikiwa nimejibu yale makaratasi ambayo nilikuwa nimetumiwa ya maswali. Mimi nikawa nimemuuliza mtu mweusi alitoka wapi? Manake katika filamu zote ambazo nimeziona kama kijana kuhusu maisha ya Yesu nimepata wote ambao walikuwemo pale, akiwemo Yesu mwenyewe, akiwemo wanafunzi wake wote, wote walikuwa ni weupe. Sikumuona mtu mweusi pale ndani. Tumepata filamu zingine za Nuhu, za Abrahamu, za Adamu na Eva, na walionekana watu wale wote walikuwa ni weupe. Na labda ilikuwa ni kwa habari ya ujinga wangu tu kwamba labda waliocheza filamu hiyo hawakupata watu wengine tu. Na nikawa nimemuuliza basi mwalimu wangu, mtu mweusi basi alitoka wapi? Mwalimu wangu akawa amenijibu akasema kwamba mimi yule mtu mweusi ametoka kwa kizazi cha mtu ambaye anajulikana kama Kanani, kwamba Kanani ambaye alikuwa ni mmojawapo, alikuwa ametoka kwa kizazi cha Shemu, nafikiri katika wale watoto wa Nuhu, ati aliona utupu wa baba yake na kwa hivyo akawa amelaaniwa, na kwa hivyo mtu mweusi amelaaniwa kwa sababu Kanaani ambaye ni ancestor wao alilaaniwa. Na hii ni theology, ni mafunzo, ni elimu na ni imani ambayo nimeipata kuisikia kwa watu wengi tu, ambapo wakiwa wameamini ya kwamba mtu mweusi amelaaniwa na kwamba visa na visanga na laana zake zote ni kwa msingi huo kwamba yeye amelaaniwa. Kwa hivyo basi ana bahati ya kitu chochote. Ndiposa nilitaka nijue kwamba je, na wewe mwenyewe unaamini ya kwamba mtu mweusi amelaaniwa au vipi? Hili swali au jibu ambalo nililolipewa lilinionyesha kiwango kikubwa cha utumwa ambao tungali nao hivi leo. Mada yaliyokwisha kipindi kilichopita nilikuwa tunazungumzia habari za utumwa. Na katika kule kuzungumzia utumwa, tulikuwa tunazungumzia juu ya ile Declaration of Human Right, right? Na ambapo katika kifungo chake cha 4 inasema kama ifuatavyo. Declaration of Human Right, kile kifungo chake cha 4, wacha nikutafutie hapa alafu nikueleze vile inavyozungumzia. Katika kifungo tulikuwa tunazungumzia kwanza kifungo cha kwanza kama kinasema, all human beings are born free and equal in dignity and right. They are endowed with reasons and conscience and should act towards one another in spirit of brotherhood. Na unapoenda katika kile kipengele au kifungo chake cha 4 kinasema ya kwamba no one shall be held in slavery or in servitude, slavery and the slave trade shall be prohibited in all their forms. Ya kwamba utumwa na kila aina ya utumwa itakuwa imekatazwa au imeharamishwa katika njia zake tofauti, ya kwamba hairuhusiwi kwa njia yoyote kumuweka mtu mwingine kuwa mtumwa.
kwa njia yoyote ile. Kwa kweli ni kwamba tulikuwa tunazungumzia kwamba kuna ule utumwa ambapo ni utumwa physical, utumwa wa kikawaida ambapo tuliufahamu sisi wote ya kwamba mtu anakuja, anakuchukua kwa nguvu, anakupeleka, anakuuza mahali pengine. Lakini pia ulikuwepo utumwa mwingine ambao ulifanywa wakati ule wa ukoloni, kwa mfano, ambapo watu hawakuchukuliwa wakapelekwa katika nchi zingine kama vile wale ambao wanaitwa African Americans leo wanavyokuwa Amerika, walichukuliwa kwa nguvu wakapelekwa kule Amerika, wakauzwa kwa nguvu, wazazi wao waliuliwa. Na tulikuwa tunazungumzia kutoka kitabu cha Daniel majuzi ya kwamba Daniel walibadilishwa majina zao, na kwa kweli wale wenzetu ambao wameenda Amerika pia walibadilishwa majina zao. In fact, kama mtu angekataa ku denounce jina lake na akatae kuchukua lile jina la mmiliki wake, basi yule mtu aliuliwa na walipigwa viboko mpaka vile waliuliwa. Ndio utapata watu kama kina Malcolm X, wakati walitambua ile historia, walikataa tale majina waliokuwa wanapewa, na instead walipewa majina kama X X instead, kwa sababu mimi sijui basi nimetoka wapi, akajipa jina kama na lile. Sasa Afrika leo hakuna mtu anatupiga fimbo, lakini ukienda kuangalia kama mimi sijui naitwa Elijah, na sijui kwa nini, kwa sababu Elijah si Mashi ambao ni kabila ambalo natoka ndani, si lugha yoyote ya Kiafrika hapana, lakini kwa sababu waliotuletea dini walitueleza ya kwamba kuna jina ya ubatizo, ya kwamba mtu basi akiokoka akiwa mwongofu kwenye dini lazima achukue jina fulani hivi ambalo ni jina la ubatizo. Bahati nzuri walionipatia jina hilo wakanipatia jina la Biblia, lakini wengine walipewa hata majina ambazo haziko kwa Biblia, lakini majina tu za Ulaya Ulaya tu, na ambapo haujui kama jina ile ni jina la umbwa haujui ni jina ile inatoka mahali gani, lakini watu walijipatia majina kama na yale. Na wale wenzetu African American waliuliwa kwa sababu ya kupewa majina yale au ya kuyakataa. Kwa hiyo jina ni kitu ya muhimu, na hivyo ndio napata leo kwamba watu wengi hawajui vizazi vyao. Nakumbuka siku chache zilizopita tulikutana na ndugu fulani ambaye kwa miaka mingi tu walikuwa wajuani, na walikutana tu na mke wangu, na kwa miaka ile mingi tu walivyokutanana walikuwa wajuani. Hivyo basi wakaanza kuzungumuza kuzungumuza, sasa wakaanza kujuana kwamba kwa jina tu, kwa jina lile la ukonjo wakaelewa, kumbe wewe ni fulani wa fulani, kwa sababu jina lina nguvu fulani. Lakini kwa sababu ya ule utumwa, hata majina yetu hatuyajui, hata vizazi vyetu hatuvijui. Wengine wetu hata tunajua lugha za wengine zaidi ya vile tunajua lugha zetu wenyewe, na si kwa kupenda kwetu, lakini kwa sababu kwenye hata shule, mahali pa elimu ambapo tulienda, ile kitu ambacho tulifunzwa kwa lugha za wengine na tulijifunza zaidi sana historia za watu wengine, na basi tulijifunza kidogo kuhusu sisi, na yale yote ambayo yaliandikwa kuhusu sisi mengi yake yalikuwa ni ya uongo. Maanake yaliandikwa na wale ambao ni mabeberu waliokuja kutafuta dhahabu kwetu, walikuja kutafuta minerals za aina nyingine zile, na baadaye wakatafuta sisi wenyewe. Na basi kwa sababu walikuja wakapata tumelala usingizi, basi walijaribu kutafuta zile njia na mbinu za kuhakikisha kwamba tunalala usingizi kabisa. Na hii walifanya kwa njia nyingi. Walifanya kupitia kwa dini, walifanya kupitia kwa shule, walifanya kupitia hata kwa tamaduni zingine za kila siku. Leo hii njia ambayo iko kubwa zaidi ambayo inatumiwa ni mitandao ya kama hii tunaita mass media, radio na television. Watu wanaongea vitu, na kwa sababu watu sijui ni kwa kutokutaka au ni upumbavu au ni nini, hatuna ule uwezo wa kujaribu kufikiria au kujaribu hata kumeditate kwa ile maneno ambayo tumeambiwa, je, ni ya ukweli au ni ya uongo. Angalia hata sheria vile zinavyotengenezwa kwamba mtu fulani akifanya kitendo fulani anaitwa gaidi, lakini mtu mwingine akifanya kitendo kile kile anaitwa amepungukiwa na akili. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini watu hatukai chini tujiulize, mbona hii double standard? Mbona hizi kauli mbili? Mbona hii hali iko namna hii? Lakini watu wanaichukua tu kama kawaida. Sikiliza ule uongo ambao unapelekwa kwenye media, iwe huku nje tuliko, Hata kule nyumbani kulikoko wapata pia kwamba hali ni ile ile. Na ndio swali tunaulizana, je, Mwafrika amelaaniwa? Nadhani kwamba laana kubwa ya Mwafrika ni kukataa kujifunza kwa historia yake, ni kukataa kujua yaliyompata jana. Na wataalamu wanasema ambaye anakataa kujifunza kwa historia atarudilia makosa yale yale yaliyompata kwenye historia wakati ule wa kwanza. Na watu wengine wanajifunza katika historia zao, wanaangalia mambo mazuri waliyoyapitia, wanaangalia wanaweza kaimprove namna gani yakawa mazuri zaidi. Watu wengine wanajifunza kwa mabaya waliyoyapata, wakajaribu kuangalia kwa nini ya jambo lile liliwapata, wakajaribu kujifunza kwamba jambo lile siwarudie. Lakini sisi huwa hatu namna hiyo, hatujali hata kufikiria kwa nini jana tuliwekwa katika hali ya utumwa, kwa nini tulikaa miaka mamia tukiwa watumwa katika nchi zetu, shamba zetu zimechukuliwa, kila kitu ya kwetu imechukuliwa, minerals zetu zinachukuliwa, sisi wenyewe tunapigwa viboko katika nchi zetu, lakini hatukujifunza lolote hata leo hii. Oh God. Nadhani ya kwamba laana kubwa tulio nayo ni kukataa kujifunza kutoka kwa historia. Tulikuwa tunazungumzia kwamba Daniel walitafuta watu ambao wako na elimu wakati alichaguliwa na wale vijana wenzake Meshaki, Shadrach na Abednego. Sheria mojawapo ya criteria ambayo yule mfalme alikuwa anataka ni kwamba aliwataka vijana ambao wako na general knowledge, yani wanajua kila kitu, wanaelewa vitu tofauti. Bahati mbaya wengi wetu tumekuwa ni watu wa kidini sana, tumekuwa watu wa kiroho sana, ambapo hakuna kitu kingine chochote kilicho na maana katika maisha yetu isipokuwa mambo ya dini. Na hakuna ubaya kukuwa mtu wa kiroho. Mimi mwenyewe ni mtu wa kiroho, lakini huwezi kuwa mtu wa kiroho kama tumbo lako halina kitu. Huwezi kuwa mtu wa kiroho kama unaishi kwenye nchi ambayo haina amani. Huwezi kuwa mtu wa kiroho wakati ambapo binti zako wanabakwa, mama yako anabakwa, watoto wako wanabakwa, na mali yenu inaporwa, vitu zinachukuliwa zinapelekwa mahali pengine mkiwa hamjui zinapelekwa wapi. Mnakaa tu usingizi, mko kwenye maombi, wala hamjui usalama wa nchi yenu uko namna gani. Kiroho hicho hakikubaliki. Na ndio maana Nehemia katika kitabu cha Nehemia sura ya 2 mstari wa 14 anasema, aliwaita ndugu zake anawaambia, angalieni hali ya mji vile ulivyo, vile ukuta zake zimebomoka. Aliwatisha watu, alishtua watu wasimame, wale wazee wasimame ili waweze kujenga ukuta tena. Hii ni kiroho. Kiroho ni kushughulikia mazingira ya nchi. Kiroho ni kushughulikia mazingira ya wanao. Kiroho ni kushughulika juu ya maisha ya binti zetu. Kiroho ni kushughulika juu ya maisha ya wake zetu. Kiroho ni kushughulika juu ya nini legacy ambayo tutaachia watu wetu. Lakini angalia viongozi wetu wanavyofanya leo, ni kupora, kupora kama vile hawatakufa kesho. Na hatimaye wanapora. Cha ajabu ni kwamba mali yote ambayo wanapora kule Afrika hayabaki Afrika, wanayapora yote, wanaleta huku huku. Na mwisho wakisha kuyaleta, hata visa ya kuja huku wananyimwa tena. Labda ndio laana tuko nayo hiyo. Laana kwamba hatujifunzi kwa historia. Laana kwamba tunaamini uongo ambao tunaletewa mchana kutwa. Hapa wanasema hairuhusiwi utumwa au biashara ya utumwa ya aina yoyote. Ndio kipengele cha 4 cha Declaration of Human Rights kinazungumzia. Mind you kwamba utumwa wa leo labda hauko wa kufunga kwa cheni, japokuwa hizo cheni pia zingali, kwa sababu tunasikia mabinti ambao hata vijana wetu ambao wanaondoka wanasema wanachukuliwa tena ndugu zao ambao wanajiita mabrokers au makomisionere kwa lugha nyingine pale, ambao wanajifanya ati wao wanasaidia watu kwenda kupata kazi huko India, kwenda kupata kazi huko China, Kwenda kupata kazi nchi hizo zingine. Na hawa watu unavyoenda, wanavyotolewa ni mabinti, ni wasichana, ni kina mama. Wanasema waache waondoke, waende wasaidie watu wao. Wanaenda kule, wakifika wananyang'anywa vikaratasi zao, wananyang'anywa passport, wananyang'anywa kila kitu. Halafu kule wanakaa wanawekwa watumwa. Wengine wanakuja maeneo haya ambako tuko wanakuwa watumwa wa ngono. Binti hawana kitu kingine wanafanya, wanatumiwa kama watumwa wa ngono. Hata kipindi hiki ambacho tunakizungumzia. Lakini sizungumzie jambo hili. Utumwa mkubwa tulio ndani wakati huu ni ule utumwa ambao wa kucheza na akili zetu. Utumwa wa kutufanya kwamba sisi wenyewe hatuoni thamani yetu, na hatuoni thamani ya mahali tunapotoka, hatuoni thamani ya ngozi yetu, hatuoni thamani ya utu wetu, hatuoni thamani ya vile tulivyo. Na tumekuwa tukiamini kila wakati ya kwamba kuna viango katika watu, na sijui hata mtu awe na pesa, hata mtu awe masikini, hata mtu awe namna gani, naamini mimi ya kwamba kila mtu aliyezaliwa na mwanamke tuna mdomo mmoja ule ule, tuna sura ile ile, macho yale yale, pua ile ile, meno yale 32 kwa mdomo. Hamna mtu ambaye ako na macho 4 kwa sababu yeye ni mtu wa ajabu, ako na midomo 3 kwa sababu yeye ni mtu wa ajabu, ako na mapua 4 kwa sababu ni mtu wa ajabu. Tumepewa sawa sawa. Nguo ambazo tunazivaa ni hizi hizi tu, hizi textile ambazo zimetengenezwa pale nje ndizo anavaa tajiri, ndio anavaa masikini. Nyumba ambazo tunalala ni zile zile, ndizo analala tajiri, ndio analala masikini. Tukifa tunarudia kwa udongo kama vile tulivyoingia. Hakuna mtu anasema mimi nilikuwa tajiri sana nakufa basi napeleka ule utajiri. Hata watu ambao wamepora nchi zingine, wamejijengea mahali pa fahari. Ndio nasikia tajiri fulani alivyokuwa anakufa, aliwaambia watu wake wawezi, nafikia alikuwa ni mojawapo ya marais wa Ufaransa. Alisema muweke mikono yangu juu kwenye sanduku, watu wote waone ya kwamba nilitoka tumboni bure tupu na narudi kwa Mungu, au narudi kutoka kwa ulimwengu mikono tupu. Mali yote niliyojikusanyishia hakuna kitu ambacho nimeenda nacho. Kuna mtu Kongo alichukua Kongo yenyewe, Democratic Republic of Congo, Zaire ya zamani, alichukua kama mali yake binafsi. Kwa kweli alipora na akaenda akajenga nayo kwao Ubelgiji, lakini alikufa. Tunakumbuka tu ile habari yake ya hali aliyoifanya, lakini hakuenda na chochote. Yote aliyoenda nayo aliacha hapa. Hiyo sio excuse ya kwamba kwa sababu tutaacha kila kitu hapa basi tubaki mikono tumeifunga. Mambo mengine lazima tuachie vizazi vyetu. Tunazungumzia hivi kwa sababu ya wale watu ambao ni wakora, wezi, majangili ambao wanapora mali yote ya wananchi wao, wanajijengea mahoteli, wanajijengea nini, na wananchi wao wanakufa na njaa. Labda ndio laana tuko nayo hiyo. Maanake mwisho wa siku wanasahau ya kwamba vile vitu walivyojikusanyishia vinabaki tu. Na ndio Yesu katika hekima yake alikuwa anauliza juu ya tajiri fulani ambaye alikuwa amejenga, amelima, amepanda mbegu na shamba yake kweli ikapata rutuba, akavuna mimea mingi tu. Baada ya kuvuna mimea ile, mwisho wa siku hatimaye akauliza watu waliokuwa karibu na yeye, akawaambia mvunje zile gala, zile nafasi za kuwekea mbegu, yaani zile go down, muongeze zikuwe kubwa zaidi, mnisanyishie hii chakula mingi, mimi nikule nifurahi, nipige kifua changu niseme nimejikusanyishia utajiri, roho yangu na nafsi yangu kula basi ufurahi. Lakini Yesu anasema usiku ule akaambiwa, naitaka roho yako, na mali haya yote uliyojikusanyishia yatakuwa ya nani? Unajikusanyishia mali yale ambapo mwisho wa siku hata watoto wako wanaogopa kujiassociate na wewe, manake jina lako ni mbaya, umekuwa mwizi, umepora, umeua watu wako. Labda ndo laana tuko nayo, laana ya kuwathamini watu wengine na kujidharau sisi wenyewe.
Nataka nisikize maoni yenu ni gani mko nayo. Je, Mwafrika amelaaniwa? Kilikuwa ni kipindi chenu mkipendacho, Ukweli wa Habari, na mimi mtangazaji wenu Dr. Elijah Ruboneka. Kumbukeni nawapenda sana. Ciao and bye bye. God bless.
Welcome to Dadour.com. Dadour is a platform where you can buy and sell anything, anytime, anywhere.
Purchase your tracks today.
Making money easy way.
It's swift, secure, and easy. Dadour, transforming lives.